Na leo jambo la hatari kabisa kuziita nyimbo anashid islamia. Anashid islamia, hakuna kitu kama anashid islamia. Uislamu hauna nyimbo. Eti nyimbo zikiitwa za Kiislamu zitakuwa ni halali kusikiliza, la. Na hii walianza polepole, mwanzo bila zana za mziki, sasa hivi wametia zana za mziki haswa kama blues vile. Kuna mmoja kijana huko huimba, mwanzo ilianza anashid. Juzi mmeona klipu moja jamani, onyesha bana, hii anashid pia. Jamaa yuko baharini aimba bana, yuwachezesha na mikono kama rap, mara geuka nguo mvaa hivi, mara mvaa vile, mara mvaa kanzu, mama mama, hakuna kama wewe mama. Basi kisha wakiojiwa, tumeona vijana wa Kiislamu waathirika. Kuna wale walikuwa watii mama zao, sasa watii mama zao. Ansikia nyimbo hakuna kama mama, sio? Haikutosheleza aya wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wala haikutosheleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatukutosheleka na Qur'an na Sunna mpaka tutunge nyimbo kisha tuseme ndio zile waathiri kwa njia gani? Shaitani asitudanganye, na hawa ambao wafanya kazi na shaitani pia wasitudanganye. Siku hizi ni biashara wafanya wao wenyewe, washasema na washatangaza kuwa mkiwa na harusi pia tuiteni tuwatumbuize. Na wao wasema kuwa ikiwa mtawatoa watu kwenye nyimbo mwambia haram, basi wapeni nini badala yake. Mimi nishasikia mmoja asema hivyo, sio ampokonya mtoto kisu kisha wamwambie usishike kisu, mpe peremende. Sasa itakuwa nitembe na peremende mfukoni, sio? Kila ndako mimi nina peremende tu mfukoni. Kimwona mtoto anshika jiwe, mwambie hebu leta hili jiwe litupe, shika peremende. Hili jiwe kakando, ukilishika nitakutandika. Upo wakati mwingine watumia njia hiyo. Hili jiwe litakudhuru mwanangu, eh? Hiki kisu kitakudhuru, wachana nacho. Au ukimpa kila siku peremende, kila siku atashika kisu. Ajua nikishika kisu nitapewa peremende badala yake, sio eh? Siku nyingine kikoto, siku nyingine peremende, siku nyingine maneno makali, sio? Hiyo ndiyo tarbia. Msidanganywe na hizi diayat za kiongongo. Na huyu anayezungumza hivi wafikiria mtoto wake atakibeba kisu ampa peremende, muongo tu. Nini? Ili kuhalalisha kile ambacho si cha sawa.